Niseme ubinadamu unapotea. Ubinadamu unapotea taratibu, taratibu, taratibu. Kwa nini ubinadamu unapotea taratibu? Kwa sababu tumeruhusu vichwa vyetu kujaa vitu ambavyo sio vya kibinadamu. Vitu vya kibinadamu ni vitu vinavyohusikana au mambo yanayohusikana au mawazo yanayohusikana na upendo, ukarimu, kusamehe, kusaidiana, usafi wa kifikra, usafi wa kihisia, usafi wa mwili, usafi wa mazingira, utunzaji, uboreshaji, uimarishaji wa maisha kwa kuzingatia binadamu wenzako au viumbe wengine au mimea mingine. Hizi ndo thamani za ubinadamu. Kwa ile taa ya ubinadamu inafifia. Inafifia kwa sababu nimesema tumeruhusu vitu ambavyo sio vya kibinadamu. Toka tukiwa wadogo, jamii yetu imetuwekea vitu ambavyo sio vya kibinadamu. Imetufundisha kuwa na hasira, kuwa na chuki, kuwa na tamaha, kuwa na roho mbaya, kuwa na kiburi, kunyang'anya, kudhulumu, kuwahukumu wengine, kuwahisi wengine hawafai, hawana thamani na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hivyo ndivyo vitu au mambo ambayo sio ya kibinadamu. Sasa kwa sababu tumeruhusu akili zetu ziprogramiwe, ziwekewe programs ambazo sio za kibinadamu, huku nje maisha ambayo yanajitokeza yanakuwa sio ya kibinadamu kwa kiwango kikubwa. Ndio sababu unaona huku nje kuna vita nyingi, kuna chuki, kuna roho mbaya, kuna dhuluma, kuna mauaji, kuna kila aina ya kitu ambacho sio cha kibinadamu. Na vyote hivyo vinaonyesha kama kioo cha mawazo tuliyoyabeba kama binadamu. Yaani mambo ya huku nje yanayotokea ni kioo cha mambo gani tumeyabeba katika akili zetu. Meditation inakuja kusaidia sana kupunguza hizi programs ambazo sio za kibinadamu kutoka kwenye vichwa vyetu, kwa sababu ni programs tayari zimeiva ndani yetu, programs ambazo ni ngumu kuzitoa kwa wiki moja, mwezi mmoja, mwaka mmoja. Lakini kupitia mazoezi ya meditation kila siku, kila wakati, mpaka yale mazoezi yakawa mfumo wa maisha yetu, tutaanza kujihisi zile takataka, ule uongo, zile programs ambazo sio za kibinadamu zinajipunguza zenyewe ama zinajichuja zenyewe. Na unapoanza meditation utaanza kujihisi vitu tofauti na mwanzo kabla ya meditation, na hivyo vitu tofauti vitaendana kabisa na hamu yako ndani ya ubinadamu, kwa sababu sisi katika asili yetu ya ndani ya kweli ni binadamu kabisa. Na ukianza meditation utaanza kuhisi ule ubinadamu unakurudia. Ubinadamu unaanza kujionyesha katika mawazo yako, unavyowawazia wengine vizuri, katika hisia zako, unavyowahisi wengine vizuri, katika kauli zako, unavyowasemesha wengine vizuri, katika matendo yako, utaanza kujiona unavyowatendea wengine vizuri. Wengine namaanisha ni viumbe wa binadamu, lakini mimea na viumbe wengine ambao sio binadamu. Tufanye meditation sehemu ya maisha yetu. Peace.